7. Kwa hiyo niendelee kukumbusha na kuagiza ufuatiliaji ufanyike ili watoto wale ambao watakuwa wamecheleweshwa kupelekwa shuleni, wazazi ambao wamechelewesha watoto wao wachukuliwe hatua za kisheria mapema iwezekanavyo. Msimamo ni ule ule, tulikuwa tumekubaliana kwamba kuanzia tarehe 17 mpaka kesho tarehe 22, mtoto yule ambaye atakuwa amechelewa mpaka kesho, kuanzia Jumatatu, wakuu wa shule wote walete majina ya wale wazazi ambao hawajafikisha kwenye watoto wao kwenye shule za sekondari walizopangiwa, majina ya mtoto pamoja na mzazi, wazazi waitwe, wachukuliwe hatua mapema iwezekanavyo. Na niseme sisi kama halmashauri ya Njombe hatutakubaliana na mzazi yoyote kwa sababu yoyote ile ambaye atasababisha mtoto asifikishwe shuleni kwa wakati unaotakiwa. Lakini pia sambamba na kuwapeleka watoto shuleni, wazazi wahakikishe watoto wanapewa mahitaji ya msingi kabisa, uniform, masuala ya vitabu ama madaftari, peni. Lakini kwa kuwa shule zetu nyingi ni shule za kata, wazazi na tulishakubaliana kwamba katika shule hizo za kata lazima tuwe tunatoa chakula kwa watoto, chakula cha mchana kwa wanaokwenda, wale wanaosoma na kurudi nyumbani, lakini chakula cha mchana jioni na chakula cha jioni mchana, asubuhi, mchana na jioni kwa wanafunzi ambao wanakaa bwenini. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunawahamasisha wazazi wapeleke michango ya chakula. Na kwa kusema hivi nipongeze baadhi ya kata, nimefuatilia, nimeona kabisa wengine kabla ya kufungua shule walishakubaliana kupeleka michango kabla. Nimepitia nimeona kuna kata wana chakula cha kutosha kabisa. Basi tujitahidi na kata nyingine tuhamasishane, tuhakikisha kwamba wazazi wanapeleka chakula kwa ajili ya watoto wetu ili waweze kupata chakula cha mchana, wale wanaosoma kwa kutwa, lakini wale wanaokaa pale chakula cha jioni, kusudi wawe na afya ya mwili, ili afya ya mwili itengeneze afya ya akili kwa ajili ya kuweza kumudu masomo yao kule shuleni. Na wale wazazi ambao hawatatekeleza hilo, kwa sababu tulishakubaliana, wafuatiliwe, washauriwe, wahamasishwe ili waweze kuchangia chakula shuleni kwa ajili ya afya ya watoto wetu. Lakini pamoja na hayo yote, tuendelee kukumbushana idara ya elimu sekondari na msingi kusimamia vizuri walimu, kuhakikisha kwamba wanasimamia taaluma vizuri huko mashuleni, kufuatilia kuhakikisha kwamba kila mwalimu anafundisha vipindi vinavyotakiwa na kutekeleza wajibu wake wote kama mwalimu shuleni, ikiwa ni pamoja na kusimamia maadili ya walimu, maadili ya wanafunzi, kusudi pamoja na taaluma wanayopata wanafunzi wetu, lakini bado tuwe kuwa na wananchi ambao ni wazalendo, ambao wanalipenda taifa lao, ambao wanakuwa viongozi wema. Lakini haya yote tunayapata kwa njia ya malezi ambayo wanapata watoto kitaaluma, lakini pia kimaadili katika maeneo hayo wanayoishi, wanayopata taaluma katika maeneo mbalimbali wanaposoma. Tumekubaliana kwamba gari la
Sana. Kwa majina naitwa Majuto Samuel Mponzi, diwani wa kata ya Kidegembye. Mimi nataka nitoe wito kwa wazazi wote wenye watoto waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza, awe kidato cha kwanza, darasa la kwanza, darasa la awali, basi naomba wote wawajibike kuwapeleka watoto hao shule.
Kumekuwa na wazazi.
Mimi kama diwani wa kata ya Kidegembye nataka niwaelekeze ni kwamba kuwapeleka watoto kwenda kufanya kazi za ndani sio suluhu. Kilichopo ni kwamba wazazi watufungamane waweze kusomesha madarasa haya, kwa sababu kwa sasa madarasa tunayo ya kutosha. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametupatia hela za kutosha, tumejenga madarasa. Kwa hiyo tufike mara wazazi wawalete watoto waweze kusoma.
Okay.
cha afya Lupembe litatengenezwa katika siku mbili tatu, na nimeagiza kwamba Jumanne nipewe taarifa kwamba gari hilo limeshaenda kwenye kituo cha afya Lupembe kwenda kutoa huduma. Nikuagize mkurugenzi, kwa kuwa umeahidi kwenye baraza hili, gari hilo litengenezwe haraka iwezekanavyo, lipelekwe kwenye kituo cha afya Lupembe likaanze kutoa huduma kwa wakati, kusudi wananchi wale wapate huduma kwa wakati unaotakiwa. Lakini ndugu zangu wajumbe, mnakumbuka kwamba tulishaanza huduma ya utoaji wa upasuaji kwenye hospitali ya kituo chetu cha afya cha Lupembe. Matengenezo ya gari hayo yaendeke sambamba na kufuatilia kuhakikisha kwamba huduma ya upasuaji kwa wanawake, kwa wananchi ambao itakuwa imeshindikana kujifungua katika hali ya kawaida katika zahanati au katika kituo cha Lupembe, wanapata operation katika kituo cha afya cha Lupembe na sio vinginevyo. Hilo nalo mkurugenzi lisimamiwe, ni haki ya wananchi.
Ni agizo la serikali, ni wajibu wetu, kwa hiyo lazima tulisimamie.